Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu Olmolel atafuatiwa na Mheshimiwa John Marco Salu. Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika wizara hii muhimu ambayo ndio inafanya taifa letu liwe na mwanga kila saa. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kushukuru wewe mwenyewe kwa jinsi ambavyo unaongoza bunge letu, na niseme tu kwa moyo wa dhati kabisa kwamba wewe ni spika ambaye nimeona na nadhani kwa sababu ya taaluma yako ya sheria ndio maana unatuongoza vizuri katika bunge hili. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Lakini Mheshimiwa Spika, nikutakie kila laheri katika safari yako ya shughuli iliyoko mbele yako. Mungu akutangulie na naamini utashinda kwa sababu una uwezo mkubwa. Mheshimiwa Spika, niseme pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu jinsi ambavyo anaongoza taifa letu na kusimamia kila nyanja ya taifa letu kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma mbalimbali katika taifa letu. Lakini nitakuwa mwizi wa fadhila nisipompongeza pia Mheshimiwa Waziri ndugu yangu Makamba pamoja na wasaidizi wake naibu waziri pamoja na wizara nzima kwa ujumla, wataalamu ambao wanamsaidia. Kwa kweli mnachapa kazi na mnajitahidi pamoja na changamoto nyingi ambazo mnakabiliana nazo. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu ili muendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais akatekeleze majukumu haya na wananchi waendelee kumwamini, na inshallah Mungu akijalia aendelee kuongoza taifa letu. Mheshimiwa Spika, kwanza mimi niseme tu kwamba bajeti hii nimefarijika na naipongeza kwa sababu moja tu. Nikiangalia jinsi ambavyo bajeti hii ni ya trilioni 3 na bilioni karibu 48 na point juu. Lakini ukiangalia wizara imekuja na kwamba ujenzi wa miundombinu ni asilimia 97.1. Hiyo tu peke yake mimi ilinifanya nione kwamba hawa watu wako committed kwamba kweli wanataka kupunguza changamoto za wananchi. Matumizi ya kawaida ni asilimia 2.9 tu. Mheshimiwa Spika, hapo peke yake imenionyesha kwamba kwa kweli wizara hii iko kwenye mazingira ambayo ya kujisikia kwamba ingetaka kuondoa matatizo yote katika taifa letu ya umeme. Mheshimiwa Spika, kama tujuavyo, changamoto zinakuwepo tu kwa sababu ya resources tulizo nazo kwamba hazitoshi. Na kwa sababu hazitoshi ndio maana sasa unaona tunaendelea kuzungumza katika bunge hili kuiomba serikali sasa ione ni jinsi gani inaweza kuhakikisha kwamba changamoto zilizopo za upatikanaji wa umeme katika maeneo yetu, katika vijiji na kata na vitongoji viweze kuwepo umeme katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye jimbo langu la Arumeru Magharibi, mimi na vijiji na kata 27, vijiji 86, vitongoji 268. Mheshimiwa Spika, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kusema atatupa vitongoji 15 kwa kila jimbo, lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, katika vitongoji 200 karibu 68, ukitoa vitongoji 15, hebu fikiri kwamba hali itakuwaje huko kwenye jimbo. Kwa hiyo bado tunaomba serikali ione ni jinsi gani itahakikisha kwamba inatupunguzia adha hii sisi wabunge, kwa sababu tunapokuwa majimboni, tunapokuwa kwenye ziara mbalimbali, changamoto kubwa wananchi wanatudai umeme na wanasema mbona umeme hakuna. Tunajaribu kuwaambia serikali imeanza na mchakato wa kuhakikisha kwamba kila kijiji inapata umeme, alafu tutakuja kwenye kitongoji. Sasa katika bajeti hii vitongoji 15, Mheshimiwa Spika, bado tunaona kidogo serikali ingeangalia na wizara hasa ingeangalia namna ambayo itatufikisha, kwa sababu katika jimbo langu la Arumeru Magharibi, katika vitongoji ambavyo ni vingi siwezi kuvitaja, lakini kata ambazo mpaka sasa vitongoji vyake havina umeme, kuna vitongoji vya Bwawani, Oljoro, Nduruma, Musa, Mwandet, Oldonyo Sapu kwa maana ya Uturoto, kata ya Uturoto, Mlangarini, Sambasha, Oldonyo Sambu, Oldonyo Uas, Lengijave, Lemanyata, Kimnyak. Hayo maeneo yote kwa maana ya kata, vitongoji vya hivyo kata ambayo nimezitaja bado havina umeme. Na wananchi wetu katika kata hizo nilizozitaja hawako mbalimbali, kwa maana hawako scattered, wako karibu karibu kabisa. Kwa hiyo wanahitaji umeme kwa kiwango cha hali ya juu. Na unajua umeme ni sehemu kubwa ya maendeleo sana, kama ni kuchaji simu, kama ni kufanya uchomeleaji, kama ni kusaga mahindi, kama ni kufanya mambo mengi, basi wananchi wanategemea kuhakikisha kwamba wanaweza kupata hiyo huduma ili mwisho wa siku basi waendelee kufurahia huduma kutoka kwenye serikali yao. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, jimbo la Arumeru Magharibi ni jimbo moja gumu mno, na ugumu wake, miundombinu yake jinsi ilivyokaa, ramani yake imekaa vibaya, na hiyo niombe sana kwa kweli ujaribu kutusaidia kwa sababu wananchi wanahitaji umeme. Mheshimiwa Spika, lakini pamoja na hayo kuna swala la uimarishaji wa TANESCO. TANESCO inahitaji kuimarishwa. Niwapongeze wizara kwa sababu imefanya mabadiliko makubwa hivi karibuni katika hii kipindi cha mwaka mmoja. Naona kama kuna mabadiliko makubwa ndani ya TANESCO kiasi fulani, lakini bado mnahitaji kufanya kazi kubwa kurekebisha TANESCO. Lakini pia TANESCO isaidiwe kupata fedha. Kwa mfano, nikiangalia tu mfano mdogo, ukiachilia madai makubwa makubwa yale ambayo yametajwa na waheshimiwa wabunge wenzangu, nikiangalia mfano taasisi za serikali. Taasisi za serikali hazilipi bili za umeme. Ni kwa nini? Ukisoma ripoti yako, ripoti ya kamati mheshimiwa, taasisi za serikali tu peke yake inadaiwa zaidi ya bilioni 334 hazilipi. Naomba hili nalo liangaliwe. TANESCO ipewe nguvu. TANESCO bado haina nguvu kwa upande wa madeni makubwa makubwa, lakini pia serikali inapotumia umeme, taasisi za serikali inapotumia umeme hailipi. Ina maana gani? Kwa hiyo naomba kama taasisi hizi kwenye bajeti zao zimeweka ulipaji wa bili ya umeme, kwa nini wasilipe? TANESCO, Mheshimiwa Waziri, wasaidie wawakatie umeme. Wakiwakatia nafikiri watashtuka na watalipa bili. Hii sio sawa. Tutakuwa tunawaonea TANESCO lakini hatuwasaidii. Namshukuru sana meneja wangu wa TANESCO mkoa wa Arusha kwa sababu anajitahidi sana. Ukimpigia simu saa yote maskini ya Mungu anapokea, anadili na mambo makubwa makubwa magumu. Kwa kweli nampongeza sana na nashukuru sana kwa sababu ni mtu msikivu sana. Mheshimiwa Spika, swala lingine ni swala la uunganishaji wa umeme. Mheshimiwa, uunganishaji wa umeme bado hatuelewi vizuri kama wabunge na hata Watanzania hawaelewi. Ni wapi ambapo ni 27, ni wapi ambapo labda inatozwa nguzo moja 300,000 karibu na 60, ni wapi inakuwa sijui ngapi. Hili nalo Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, inabidi wizara iliangalie sana na itoe kabisa schedule ambayo nchi nzima itajulikana. Kama maeneo yametofautiana basi iwekwe vizuri. Kuna wananchi unakuta nguzo imefika mpaka kwake, nguzo serikali imefikisha nguzo pale, lakini inashindwa kufuta umeme kwa sababu ya gharama kubwa. Kwa hiyo hebu tuangalie ili tuweze kuwasaidia wananchi wetu hawa waweze kuendelea kufurahia matunda ya nchi yao na hasa kuhakikisha kwamba siku zijazo Chama cha Mapinduzi kinaendelea kung'ara ndani ya nchi yetu na kuendelea kutawala vizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo naunga mkono hoja. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimeshawataja wabunge watakaoendelea hapa.